Mwenyewe akamwambia, mwanangu, unataka sehemu yako ya mali? Huenda baba huyo alimbembeleza mtoto wake kwamba mwanangu, nyumbani unakosa nini hapa? Ingekuwa siku hizi tungesema huyu mtoto alikuwa ni mtoto wa kishua. Haleluya!
Amen.
Kuna watoto wengine wanakuwa ni wakishua, jana na madako mwanzo mwisho. Akamwambia baba yake, nipe sehemu yangu ya mali inayoniangukia. Nasema kalikuwa kanadaka kwa sababu gani? Biblia imesema kwamba alikuwa ni mdogo, ina maana alikuwa na kaka yake. Hasa huyu mdogo lazima dekedeke kwa baba yake. Baba yake akumbania bwana, akamwambia sawa, si umetaka mtoto kililia wembe unampa. Baba kampa sehemu ya mali inayomwangukia yule kijana. Yule kijana akaondoka mbali na kwao. Kumbuka ujumbe wangu nimekwambia, rudi nyumbani kwenu. Ujumbe wangu nimekwambia, rudi kwenu. Kwenye mateso sio kwenu huko, ndugu yangu.
Amina.
Nasemaje? Umepanda gari ambalo sio la kwako hilo.
Amina.
Hilo gari linaelekea jehanamu, sio la kwako. Kwenye uzinzi sio kwenu.